Hizi ni ripoti za Millard Ayo. Mimi naitwa Steve TZD na ripoti kutokea hapa Arusha, maeneo ya Clock Tower. Roundabout kabisa, magari yanapita, lakini hapa katikati kuna hoteli ipo, yani watu wanalala, mtu unakaa unapata kinywaji fresh kabisa, yani ni mazingira fulani hivi ya kupoa. Sasa ikoje? Karibu, tunakupitisha chocho kwa chocho, kona kwa kona, bila papara, kuhakikisha kabisa tunakuonyesha maajabu ya Arusha. Karibu. Sasa nataka niwaonyeshe mandhari ya ndani ilivyo, inaonekanaje hoteli hii iliyopo katikati ya barabara hapa roundabout Clock Tower. Karibu. Bwana, kama unavyoona hii ndo bedi, yani hapa mtu unalala kabisa, mazingira fulani hivi, yani kama home. Bedi imezingatiwa, setup ya kibabe 6 kwa 6 kitanda, mito ya kutosha, kama uko peke yako, mko wawili, ni fresh tu, wapenda nao mnakuja hapa mna chill huku mkiangalia view ya barabara kule magari yanavyopita, ni fresh kabisa, unalala. Hapa ni Clock Tower Arusha. Hapa reception kama unavyoona mapokezi, unakutana na mhudumu anakuhudumia mazingira ya hapa vizuri kabisa. Huko I say kuna bafu hapa, hapa kuna toilet. Karibu kameramani Kenny TZD akuonyeshe. Bwana, kuna toilet ya kisasa kabisa hii hapa. Unaiona yani ya kiufundi zaidi. Yani kama nyumbani vile unapata huduma. Huku mambo ya kujiweka sawa, taulo taulo, mafuta mafuta, unajiangalia kwenye kioo hapo, kila kitu kiko poa. Upande wa pili huku tunakutana na bafu. Sehemu fulani ya bafu. Ukiangalia hapa bomba la mvua hilo hapo la kisasa kabisa, unajimwagia maji unaoga vizuri. Huku ukitaka kuna bafu mawili. Huku kuna bafu la pili kama mko wawili, mko team, sio kila mmoja amsubiri mwenzie, anaweza kaingia huko akapata huduma ya kuoga, na hapo unaoga, kila kitu kinakuwa sawa. Ni kutokea Arusha, maeneo ya Clock Tower hapa kabisa katikati ya barabara, hoteli nzuri kabisa, na sisi tunakupitisha kona kwa kona.